Yes, siku ya usajili ndivyo ambavyo utasikia mengi sana. Zimebaki siku kadhaa wa kadha dirisha la usajili kufunguliwa, lakini pia zipo tetesi ambazo zimetrendi kila siku. Wengi wamekuwa wakizungumza mengi sana kuhusu swala zima la tetesi hizo ambazo zime take over like never before katika mitandao ya kijamii. Mengi yamezungumzwa, wengi wamezungumza kuhusu swala zima la tetesi hizo. Jamani, namfahamu Rangachivaviro ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakiindwa usiku na mchana, mchezaji ambaye amekuwa akitazamwa na alikuwa anafanya vizuri sana katika upande wa kombe la shirikisho. Upeo ambao umeufanya umekuwa na nyakati nzuri. By the way, nimependa kwa kile ambacho amekifanya, kimetrend na kime take over kwa kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Amekuwa na nyakati nzuri sana katika hatua ya hapa na pale. Kabla sijazungumza swala zima la Rangachivaviro, kijana ambaye alikuwa anachezea Marumo Gallants. Hichi ni kipindi cha dirisha kubwa kabisa, kipindi cha usajili. Wengi wamekuwa wakikitazama sana kwa macho mengi sana. Ni yapi ambayo wamezungumzwa? Nisikize kwa makini. Richsports imekuwa ni sehemu pekee ya kukupa habari ambazo zenye ukweli na uhakika takriban 100%. Mambo vipi mdau wa soka? Matumaini yangu upo salama kabisa, nami pia niko poa. Mambo yanaenda barabara kama kawaida. Niko hapa nimeketi kuzungumza na moja na mbili ambayo imetokea hapa, na niko na full package ya stories ambazo zimetrend lakini pia zime take over kweli kweli katika nyanja zote za hapa Tanzania. Hiyo kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, nikukumbusha kwamba bonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukibonyeza na alama ya kengele kwa hapo chini pembeni, hapo utajihakikishia kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni. Na kama hupo Tanzania, niambie unanitazama kunisikiliza kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niambie tu mkoa gani. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania pia usihofu bana, niambie unanisikiliza au kunitazama kutoka nchi gani. Nami pia nitaketi chini katika kiti changu na kupitia maoni yenu moja baada ya mwingine na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa twende kazi. E bwana, nadhani nafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya mabingwa wa kihistoria. Nyakati ambazo walizonazo sasa hivi ni za kuvunja rekodi kila sehemu. Wameapa na kuwaiti kwa maana watafanya makubwa sana katika mwaka huu 2023 2024. Kumbuka hichi ni kipindi cha usajili. Utasikia mambo mengi sana, tetesi za usajili zipo kila kona. Wengi wanaamini kile ambacho kimetendeka katika mwaka huu. Kumbuka mengi yamekuwa kitazamwa kwa jicho la tatu kujua ni nani ambaye anatoka katika klabu fulani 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 tutakusegezewa. Hiyo kwenye timu mbalimbali za hapa Tanzania. Simba Sports Club ambayo imezaliwa mwaka 1996, lakini pia baba hao Young Africa imezaliwa mwaka 1935. Mbali na hapo Azam FC imezaliwa mwaka 2004, lakini pia bila kusahau Singida Fountain Gate FC ambayo ilikuwa ni Singida Big Stars. Ye nayo tutazungumza mengi ambayo yametolewa. Kubwa zaidi swala zima la Super Ben ameshakwisha kutemwa katika klabu hiyo ya mabingwa wa kihistoria. Amemtakia asante yake na endapo atakapoenda basi afanye vizuri na baraka tele kabisa. Young Africa imemtakia baraka tele tele huyu mchezaji Super Ben ama Bernard Morrison ambaye amekuwa na kiwango kidogo, na umesema kwamba nidhamu, ana nidhamu. Swala hili limetake over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa rasmi amesaini mkataba Rangachivaviro, amethibitisha kwamba nimesajiliwa Yanga, nimesajiliwa Yanga. Swala hili limetake over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii mara baada ya kuthibitisha kwamba yeye amesajiliwa Yanga. Sasa hivi yeye ni mwananchi. Mwananchi popote ulipo duniani, Rangachivaviro yuko na wewe kukujuza kwa kile ambacho amekiamini katika mwaka huu 2023 2024. Lali yoje ni kumwona mshambuliaji Rangachivaviro akiwa katika klabu ya mabingwa wa kihistoria. Kila sehemu wamepanga kufanya masajili ambayo ame take over kweli kweli like never before katika mitandao ya kijamii, na kila mtu anaamini kwa kile ambacho amekiamini, na upeo wote ni kuvuka mpaka boda na kuangalia katika jicho la tatu. Imekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Swala hili limekuwa likitiliwa mkazo sana kwa swala zima la usajili. Rangachivaviro sasa hivi ni wananchi. Kama shabiki yangu popote ulipo duniani, iwe kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, nikukumbushe kwamba bonyeza neno jekundu lililo hapo chini ya video yako limeandikwa neno subscribe, libonyeze, kisha libonyeza katika maneno hayo maandishi yako kwa meusi na Utajikisha kwanza kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni. Check comment yako chini, tuzidi sana kwa mjanja kila siku. Naitwa Presenter Rich, subscribe kwa wingi ujipatie habari zetu mara tu tutakapoziweka mtandaoni.